Karibu mpenzi mtazamaji wa Global TV Online katika mahojiano haya maalum kabisa na Said Mshangama. Yeye ni mwanaharakati kutoka nchini Comoro. Huko kwao kidogo, kama unafahamu unafuatilia habari za kimataifa utakuwa unafahamu kuna vuguvugu ambalo linaendelea kuhusiana na namna ambavyo uongozi wa taifa la Comoro unapitia katika changamoto. Kikubwa ni kitendo cha rais wa sasa Azali Assoumani kujaribu kutaka kubadilisha katiba ili apate mihula miwili ya uongozi wa taifa hilo, tofauti na ilivyozoeleka na taifa la Comoro kwamba kila baada ya miaka 5 kisiwa kimoja kinaachia kisiwa kingine. Kwa historia tu nikueleze, Comoro inaundwa na visiwa vidogo vidogo ambavyo kwa pamoja vinaitwa Comoros.
Comoros.
Kuna Anjuani, kuna Ngazija na Grand Comoro na Mwali.
Na Ngazija, kuna Mwali, na kuna na Maore Mayotte ambayo imechukuliwa na Faransa mpaka sasa.
Mayotte yenyewe ilishajitenga, ikasema wao wanataka kufuata kila kitu cha Ufaransa na wanapeperusha bendera ya Ufaransa. Karibu Bwana Said Mshangama ambaye atatueleza kwa ufupi nini hasa chimbuko la haya yanayotokea Comoro. Karibu sana.
Asante. Niko hapa kwa jina la maraia, civil society tuseme. Na tunaogopa sana mambo hali ilivyokuwa, kwa sababu Rais Azali ndo anataka kubadili sheria, katiba la taifa. Mpaka sasa kila kisiwa kinakuwa rais anachaguliwa katika kisiwa fulani, alafu baada ya miaka 5 ndio inaendelea. Katika miaka 15 iliyopita tulikuwa na amani, kwa sababu kila mtu nilikuwa najua bado hii nchi yetu nchi mpya, tunajenga nchi. Lakini sasa rais anataka kubadili na anasema tarehe 30 ya mwezi wa 7 Julai ndo watu watakwenda katika referendum uchaguzi na kura nao.
Kura ya maoni ya kubadili katiba. Kwa mambo anayofanya sasa Rais Azali kuminya upinzani, kuminya wale ambao wanamkosoa na kuzuia watu kukataa kile ambacho yeye anakiamini anataka kukifanya, kinaweza kikaleta aina gani ya muonekano sasa wa kisiwa cha Comoro kwa maana ya visiwa vyote?
Mpaka sasa mambo kama hayo yanatokea kila siku, kwa sababu kuna watu wapinzani wanapelekwa, wanakamatwa na polisi, wanawekwa polisi au jela baada ya siku. Na sasa kama kila pahali, maanake ilikuwa nafasi ya kila mtu kujenga political party, iwe kubwa iwe ndogo, lakini sasa kaja na sheria kwa anazuia zitakuwa 6, kwa sababu kujenga political party, chama cha siasa inabidi uwe na watu, sijui na bunge na mambo kama hayo, ambayo hajapata kutokea pahali tena. Na hakuna nafasi tena ya maandamano. Mambo kama hayo japo yametokea zamani, lakini ile nafasi ya kusema, nafasi ya maandamano yote kazuia siku hizi.
Na labda sasa tuangalie nafasi ya kura ya maoni ya tarehe 31 Julai. Atafanikiwa Rais Azali katika kura yake, kama mambo ndio yameshaanza kuwa hivyo kwamba tayari Sambi na watu na vile hawafurahishwi na namna ambavyo anatendewa na serikali, ataweza kupita kwenye hiyo referendum?
Sijui kwa sababu sisi tunaona kama Azali yeye haamini kuwa angeweza kupita, ndio maana anafanya kila kitu kama nilivyosema. Ile Constitutional Court
Vunjwa.
ishavunjwa
Kwa hamna mahakama ya katiba tena pale.
na katiba. Kwa hivyo tunaona kama yeye haamini kuwa ana watu, ndio maana, lakini atafanya kwa nguvu, apate asipate, ataendelea.
Nakushukuru sana.
Okay, asante.
Nakushukuru sana Bwana Mshangama.
Asante.
Naam, mtazamaji, nilikuwa na Bwana Said Mshangama kutoka Comoro. Yeye anatokea katika vuguvugu la vyama vya uraia, vyama vya raia nchini Comoro. Kama alivyoeleza, kiini cha haya yote na mazungumzo yetu Natumai tutaendelea kuwa naye karibu na tutaendelea kuwasiliana naye hata akirudi Komoro. Natumai atakuwa anatupasha habari kutoka huko. Kikubwa kinachotokea Komoro sasa ni rais wa sasa aliyeko madarakani wa nchi hiyo, Azali Assoumani, akijaribu kuongeza ukomo wa muhula wake wa uongozi ifikapo 2019, kwani ameshaitisha kura ya maoni ya kubadili katiba mwezi Julai tarehe 30. Kwa hiyo kama atafanikiwa basi Komoro na Wakomoro watakuwa wao ndio waamuzi kwenye referendum kukubaliana naye au kukataa. Lakini hivi ninavyozungumza ni kwamba tayari rais wa zamani wa taifa hilo Abdallah Ahmed Mohamed Sambi yuko kizuizini nyumbani kwake na haruhusiwi kufanya shughuli yoyote, akituhumiwa kuendesha shughuli ambazo zinakinzana na matakwa ya rais Azali. Mimi ni James Range kwa niaba ya mgeni wangu kutoka Komoro, na kusiuendelee kuangalia Global TV kila wakati.